Hapa ni katika hifadhi ya taifa ya Mkomazi ambayo inapatikana wilayani Same mkoani Kilimanjaro. Miongoni mwa miradi ambayo imepata kupigwa jeki na fedha hizi za Uviko kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ni ujenzi wa lango kuu katika hifadhi hii ya taifa ya Mkomazi.
Moja kati ya maeneo yaliyopata fedha zile ni eneo la utalii, na moja kati ya hifadhi zilizopata fedha zile ni hifadhi ya Mkomazi. Wamepata takriban shilingi bilioni 2.5 ambazo wanazitumia kwenye mradi mkubwa wa kujenga geti la kisasa la uingiliaji kwenye hifadhi. Wote ambao mmefika Ngorongoro, mmefika Serengeti, mnafahamu. Fika pale kwenye geti la Ngorongoro kuna geti ambalo mtalii akifika anaweza kaegesha gari, akafanya taratibu zake pale za kiutawala, akaweza kujiweka sawa kwenye maliwato. Sasa kwa Mkomazi jambo hilo lilikuwa halipo.
Kuona ni kuamini, na pengine hiki ndicho kinachoisukuma kamati ya kudumu ya Bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma kufika hapa na pengine kujionea na kuamini baadhi ya mambo ambayo yanaendelea hapa.
Tumeona jinsi gani fedha za Uviko kwenye eneo la utalii zimewekezwa, na uwekezaji huu utaleta tija katika utalii ambao ni moja kati ya sekta zinazoingizia taifa letu fedha nyingi za kigeni. Kwa pongezi zetu za dhati kwa serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lakini kwa wenzetu wa TANAPA kwa usimamizi wa fedha hizi, tumeona kazi inaenda vizuri. Tunaamini kufikia Julai 9 kazi hii itakuwa imekamilika.
Kwa kweli nimpongeze sana Mheshimiwa Rais, lakini niwapongeze pia wahifadhi wa Mkomazi kwa kuanza kutekeleza matumizi ya zile fedha ambazo wamepewa na Mheshimiwa Rais. Rai yangu ni kwamba waendelee kuzitumia kwa ufasihi ili ziweze kuwa na thamani, yaani miradi ambayo watakaoijenga iendane na thamani ya fedha ambazo zimetolewa na Mheshimiwa Rais.
Katika utekelezaji huu tunatekeleza kwa kufuata taratibu kama alivyosema Mheshimiwa mjumbe aliyepita. Ziko namna mbalimbali za kutekeleza. Sasa mimi nimefarijika kamati kuja imekuwa ni jicho, na hapa wametuahidi kwamba watatupa ushauri. Kwa hiyo sisi tutapokea ushauri ili tuhakikishe kwamba fedha hizi zinatumika kama ambavyo ilivyokuwa imetarajia.
Pamoja na shughuli nyingine mbalimbali za utalii katika hifadhi hii ya taifa ya Mkomazi, hifadhi hii imekuwa na mradi maalumu kwa ajili ya utalii wa faru ambao tayari umeanza kuonesha matokeo chanya.
Tuna mkakati wa kukuza utalii umelenga katika kuainisha njia sahihi ambazo ni kuboresha huduma ambazo tunazitoa saizi, lakini kupanua wigo wa huduma za bidhaa. Tumeamua kuanzisha utalii maalum ambao ni high end tourist, wale wenye income kubwa watakuwa wanalipia $200 kwenda kuona hiyo products, lakini itaenda na mambo mengine, kwa mfano kuwapa majina. Baada ya kufungua mradi wa faru kwa utalii wa faru, figa hizi zimezidi idadi ya wageni ambao tulikuwa tukipata kwa mwaka mzima. Kwa hiyo tunategemea mpaka mwaka huu uishe idadi itakuwa juu sana.